Mwenyezi Mungu ndiye aliyetoa amri ya kutoa moto, ndo aliyetoa. Anamchukua maiti wetu, anamtia moto hivi hivi, anatuzalisha mpaka nafsi zetu sisi wazazi. Stari ya Mwenyezi Mungu kasema mwizi akatwe mkono, mkate mguu, mfanye tendo lolote. Ushampiga mapanga kushamua, unakwenda kumtia kwenye moto. Yeye anajijua na hukumu gani Mwenyezi Mungu atakamhukumu.
Kufuatia tukio la kuchomwa moto hadi kufa kijana Bakari Ali Hamis mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa Daraja Bovu, wazazi wa kijana huyo wamekuja juu na kusema kitendo hicho ni ukiukwaji wa haki za binadamu na ni cha kinyama ambacho haipaswi binadamu kutoa hukumu hiyo. Bakari anadaiwa kuchomwa moto na watu wasiojulikana kutokana na tuhuma za wizi wa ng'ombe huko Maungani, mkoa Mjini Magharibi Unguja. Familia ya kijana huyo imesikitishwa na kulaani vikali tukio hilo la kinyama ambalo amefanyiwa kijana wao, kwani ni uvunjifu wa haki za binadamu, na kuiomba serikali kuwachukulia hatua wale wote waliohusika na mauaji hayo.
Kigumu sana kwa upande wangu mie, na sijawahi kutokezea kwa upande wangu mie, kwa sababu aliondoka saa 3:30 hata saa 5 nasikia kashafariki, na kumbe tunaye shirika hapa.
Kweli tukio limetusikitisha, tena limetusikitisha sana, tena tumelipokea kwa huzuni kubwa ambayo haijawahi kutokea hata siku moja. Maana kaondoka hapa asubuhi mzima, kapigiwa simu, na badala ya kupigiwa simu mida kama saa 3:30 katoka hapa kanywa supu kamaliza, kapigiwa simu na wenziwe, badala ya kupigiwa simu hata inafika saa 7 tunapigiwa simu kama tayari kashakuwa marehemu. Kwa hiyo hali hiyo sitofahamu.
Wote wa kuhukumu binadamu, lakini insha Allah kama ndugu yetu kafanyiwa kitendo kama hichi tunachokilani mpaka sasa hivi, sisi hatuna hukumu yoyote. Hukumu anayo Mwenyezi Mungu kutokea duniani na mpaka kesho akhera. Kwa hiyo hatuna hukumu nyingine.
Pua zote zimeelekea chini hizi, hakina kitakachobaki hata kimoja. Mwenyezi Mungu ataleta hukumu na wao Mwenyezi Mungu atawahukumu. Wahita tutakwenda hesabu, lakini hatuwasamehe. Maana mara la kwa ile kosa ni lao, sasa ni letu sisi, lakini sasa itakuwa ni lao, maana hatuna uhakika. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Ushanifahamu eh? Sasa kwa maana hiyo wao waliotenda hili tendo hilo, wao washamtakatisha moto, kwa sababu Mwenyezi Mungu kasema hata yule sisimizi huna ruhusa kumtia moto. Mwenye kuhukumu kwenye moto ni Mwenyezi Mungu tu. Hukumu ya mwenye moto aliyoitoa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kiumbe binadamu kama Umuislamu, basi huna haki ya binadamu ukamtia moto kiumbe mwenzio. Wamemtakatisha kwa moto kenda mweupe, jukumu analo wao.
ZINJIBARTV tumezungumza na kamanda wa polisi mkoa Mjini Magharibi, Awadhi Juma Haji, na kuthibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Ni kweli kuna hilo tukio la huyo kijana mmoja ambaye alichomwa moto na wananchi wenye hasira kali huko maeneo ya Maungani kufuatia kutuhumiwa kuhusika na wizi wa ng'ombe. Ni kwamba siku hiyo tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka huu majira ya saa 5 za asubuhi huko maeneo ya Maungani karibu na kituo cha daladala, gari yenye namba za usajili Z299 DM aina ya Toyota Carina nyeupe ikiwa imepakia ng'ombe mmoja ndani, ilipofika maeneo hayo na ndani yake ukiwa na watu watatu. Ilipofika maeneo haya Maungani, wananchi wa eneo hilo walitia mashaka kitendo cha kuona gari ndogo alafu ng'ombe amepakiwa ndani yake. Kwa walipotia mashaka, waliweza kuisimamisha hiyo gari na kutaka kuwahoji wale vijana kujua kulikoni, mbona mmepakia ng'ombe katika gari ndogo na katika mazingira ambayo ni ya kujenga mashaka makubwa. Kwa hiyo kitendo cha wale wananchi kuisimamisha ile gari, wale watu watatu nadhani wao wakawa wameshapata hofu na wakaanza kutaka kukimbia. Kwa hiyo kwenye hizo harakati za kukimbia walifanikiwa kumkamata mtu mmoja ambaye ni dereva alikuwa anaendesha hiyo gari na ambaye ndiye waliweza wakamchoma sasa hapo, na wengine wawili walifanikiwa kukimbia. Kwa hiyo huyu aliyechomwa alifahamika kwa jina la Bakari Ali Hamisi. Huyu ni kijana mwenye umri wa miaka 25 na ni mkazi wa Daraja Bovu.
Na alichomwa, mwili wake uliteketea kabisa pamoja na ile gari, ya kiasi kwamba ilikuwa sio rahisi kuweza kumtambua.
Aidha, Kamanda Awadhi anawataka wananchi kutochukua hatua mikononi na badala yake wanapomkamata mtuhumiwa kumfikisha katika vyombo vya sheria, kwani jeshi la polisi lipo kwa ajili ya kulinda na kutetea haki za wananchi.
Ya kwanza ambacho naweza kusema, hili ni tukio baya na la kusikitisha. Wananchi tunapenda kusema kwamba wasijichukulie sheria mkononi pindi wanapowakamata wahalifu kwa makosa mbalimbali. Ya wanapowakamata ni vizuri wakawafikisha vituo vya polisi au kwenye vyombo vya sheria ili hatua stahili zichukuliwe. Vitendo vya kujichukulia sheria mkononi ni kosa vile vile kwa mujibu wa sheria. Na sisi kama jeshi la polisi tuna jukumu la kulinda maisha ya watu wote, hata wahalifu ni jukumu letu kulinda maisha yao. Kwa hiyo hao waliojichukulia sheria mkononi na wenyewe tunaendelea kuwasaka ili tuwakamate, kuwashtaki kwa makosa ambayo yamefanya kusababisha kifo cha huyo mtuhumiwa.
Hamis Mzee Mwishehe ni sheha wa shehia ya Maungani. Anaelezea alivyopata taarifa hiyo na hatua alizochukua pamoja na kuwataka wananchi inapotokezea tatizo lolote kuripoti sehemu husika ili kuchukuliwa hatua.
Nakumbuka siku ya Jumamosi nilipata taarifa kwamba kuna gari inawaka moto, ambayo gari hiyo inashutumiwa imebeba wezi wa ng'ombe. Kwa hiyo nikatoka hadi kwenye tukio na nikaikuta kweli gari inawaka. Kwa bahati nzuri niliwahi kutuma taarifa kituo cha polisi Mazizini, na mkuu wa kituo akaniambia nakuja. Na mimi nilipofika pale, kwa bahati nzuri vile vile taarifa ya kikosi cha zimamoto walikuwa tayari washapelekewa. Kwa hiyo punde tu nilipofika mimi na wazimamoto wamefika na wakaanza kuizima gari hiyo. Lakini punde tu nikapata taarifa nyingine kwamba mbali na ile gari kuna mtu naye amechomwa moto kando kidogo na ilipo ile gari. Kwa hiyo nikafika sehemu hiyo na nikakweli nikamkuta mwili wa mtu umeshachomwa. Kwa hiyo wakapata huduma wote, kwa kuwa askari tayari wameshafika, zimamoto wapo. Kwa hiyo huduma zikatolewa pale na hatimaye kuchukuliwa maiti ile ambayo mtu alikwisha kufa, ikatiliwa na gari na kuiondosha. Kwa wito kwa wananchi au wanajamii, wasifanye kitendo kama kile, ni kibaya mno, kwa sababu kitaleta madhara hata kwa wao wenyewe wafanyaji kama watatambulikana. Ni vyema tukishakamata basi tutumie busara za kumpeleka katika vyombo vya sheria kuliko kutumia mamlaka ya wao wenyewe isivyopaswa.
Kwa upande wao, majirani wa Bakari wameonyesha kushangazwa na namna watu walivyochukua hatua hiyo ya kumchoma moto.
Kuiba watu wanaiba wengi, lakini kisheria Mwenyezi Mungu haipita. Kisheria wamemdhulumu, kisheria Mwenyezi Mungu akatwe mkono wa kwanza, mkono wa kulia. Akishakatwa akanarudia tena kuiba, akatwe mkono wa pili. Sasa wao wamemuua kwa kisa kuiba ng'ombe, lakini hilo imepata dhambi kubwa sana kumdhulumu roho yake.
Si vizuri hata kama mwizi kweli, si vizuri. Kwanza na sheria haitaki, vitabu vyote hata dini zote hazitaki kufanya hivyo. Ushafahamu? Jambo hilo ni tukio baya sana tena la kushangaza kabisa katika jamii zetu.
Hili ni tukio la pili kufanyika hapa Unguja la wizi wa ng'ombe kutaka kukatisha uhai wao, ambapo tukio la kwanza lilifanyika wiki mbili zilizopita katika eneo la Ubago, wilaya ya Kati, mkoa wa Kaskazini Unguja, baada ya watu kumfukuza kijana anayedaiwa kuiba ng'ombe na kutaka kumchoma moto, lakini walipomkosa walichoma gari ambayo alikuwa akiitumia kwa kubebea ng'ombe huyo. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.